Hapa na kunywa ubavuni. Nilikuwa naomba serikali nisaidie nisome kama pacha wangu. Nikifaulu niwe askari. Nikisikia harufu naenda najibadilisha, narudi tena nacheza.
Mimi naitwa Tumaini Daudi Atanasi. Hawapo ni wadogo zangu. Mdogo wangu changamoto yake ilimwanza tangia akiwa mtoto ya kunyea ubavuni. Alivyoenda kutibiwa ndo akaambiwa, walivyoenda wakarudi, walienda tena akaambiwa hivi waje kutafuta hela nyingine kwenda kumtibia tena ili apone, ndo akarudi. Walivyoenda tena kanisani wakachangiwa, baba akachukua ile hela akaenda kutumia, kanywea pombe na kavutia sigara. Je, baba katukimbia. Akiwaga nyumbani kama akiendaga kucheza na wenzake, kama yeye angiwa anatoa harufu ya kunywa, wenzake wanamcheka wamwambia anajinyea. Ndio anakujaga nyumbani, mimi naambiaga ajage kubadilisha, nambadilishaga hapa
Hapo wanavalishwa nini hapo?
kitambaa. Namuomba Rais wetu Samia Suluhu Hassan, naomba atusaidie kwa tatizo la mdogo wangu.
Mimi kwa majina naitwa Isa Mohamed Mapalanga, ni mkazi wa kijiji cha Kitete, kata ya Ruembe. Mimi namfahamu vizuri, hata baba yake namfahamu vizuri, wanafanya kazi wote, na huyu mama namfahamu vizuri fika. Lakini kwa matatizo aliyopo nayo huyu mtoto, kweli nahitaji serikali nguvu yake, na sisi wananchi kwa umoja wa Kitete tunahitaji nguvu yake ili mtoto aweze kupata matibabu, na baada ya hapo akaendelea na uzima wake na akaweza kuendelea na masomo. Kuwa kuna afande mmoja, afande ya kata anaitwa Afande Shayo. Kwa kupitia hili la mtoto yeye ndio alianza kuligundua. Akaja sisi kama tunavyomshirikisha naye akaja kutushirikisha sisi. Na matatizo yetu yanaanzia hata hili lilivyotokea bila Afande Shayo, maana yake tayari ilikuwa matatizo, mtoto anaumia. Nimekuwa mtoto ana maisha magumu, naungana na hiyo ya Afande Shayo alichoongea, tutaungana na sisi wote ili kuweza kupata matibabu kwa huyo anapoishia, kwa la usiku na la mchana, tuwe pamoja wote ili tuweze kuangalia matibabu ya mtoto na elimu anapataje. Baba mtu huwa anakutana kwenye kazi, lakini baba mtu hawezi kuongea kwa sababu baba mtu na huyu mtoto kama kaitenga familia, maana yake tayari hawezi kueleza jambo hilo.
Mtoto wake alianza tatizo hili akiwa mdogo, umri wa kama mwaka na miezi 8. Tumbo alianza kusumbuliwa na tumbo. Baadaye kuja huyu msamaria mwema aliyewapa nyumba alimsaidia kumpeleka Kidodi. Kidodi wakasema hili tatizo haliwezekaniki, inabidi umpeleke hospitali kubwa. Kwa kuwa naye alikuwa na mapenzi mema, alimpeleka mtoto hadi hatimaye akafanikiwa kutolewa huo utumbo na kuwekewa hapa ubavuni. Akawa mtoto anaendelea na matibabu. Na yeye mambo yake yakawa yamekaa vibaya. Baadaye mama huyu alikuwa anasali. Naona walivyoenda kule Muhimbili ikaonekanika kwamba huyu mtoto akae baada ya muda kadhaa zipelekwe hizo pesa ndipo ule mfumo urudishwe kwa njia sahihi na hapa apatiwe huo operation. Baada ya hapo alichangiwa kweli hizo pesa, baba alizichukua na kutokomea kusikojulikana. Mpaka leo mama huyu ndo yupo hivi anahangaika na watoto. Kwa hiyo mtoto huyu muda mwingine tumbo linamuuma kweli, hilo hali inamtoka pasipofahamu. Akishaona tu ile hali mama yake anamuelekeza tu hivi, achukua sabuni ya unga anajisafisha, anabadilisha nguo, basi ndo maisha yake. Yeye mwenyewe ahangaike afue sehemu, akipata 2000 ya kula tunampa, hatuna basi. Una kijikazi kidogo sijui cha kulima umpe afanye, basi una mchele kilo 2, ndio hivyo maisha yake mwenyewe.
Mimi naitwa Mohamed Temerasa Lunyungu, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kitete Msimbazi. Tatizo la Esther, alipata shida kwenye uzaliwa, akafanyiwa operation, atakapokuwa anajisaidia haja kubwa aweze kutolea ubavuni. Kwenye taarifa zake inaonyesha alitakiwa arudi hospitali baada ya miaka 5 aende akafanyiwe huduma. Sasa hiyo taarifa inaonekana kwamba ndani ya miaka 5 imeshapita, kwa sababu ukisoma taarifa zake kwenye documents inaonyesha mtoto yule amezaliwa 2014. Sasa kama alifanyiwa huduma ya kwanza akiwa na mwaka mmoja, ina maana mwaka 2019, 2020 na atakuwa ameshafika kule. Mpaka kuja kukamilisha kutambua kuna shida kubwa ni pindi sasa lile swala yule mama sasa linamzidia na bwana amekimbia. Enda kanisani ambako anakosali yule mama. Kanisa likatupokea na kweli lilichanga milioni 1. Tukasema pesa hii kwa sababu msimamizi wa huduma zote ni mzazi, hebu tuone, kwa sababu amekiri hata kengeuka tena, ampeleke mtoto hospitali. Wakati ile pesa inaenda kukabidhiwa haikutumia utaratibu wa serikali kupitia serikalini, wakaja akamkabidhi yeye kama yeye. Basi ndipo alipopata mwanya yeye kuondoka na ile pesa. Hatimaye mtoto mpaka siku ya leo hajapata huduma. Serikali kama serikali tuendelea kujadili kumtafuta yule, wapi anashinda au yuko wapi. Tukatafuta mpaka kwao halisi, tukauliza, akasema huko hajawahi kurudi, ana miaka mingi. Sasa historia yake inaonekana ni mtu wa vijiweni.
Ni mnywaji wa pombe na anashinda kwenye vigenge vya kuvutia sigara. Kijijini hapa wanted tuweka toka jana, tulikuwa tunamsaka usiku mzima. Akionekana sisi tungelikamata na kumshtaki kwa kosa la kula pesa ya matibabu. Lakini pia leo hajaonekana usiku mzima na hata kutwa ya leo hajaonekana. Tulichokifanya, tumeomba wale polisi jamii wa Mang'ula wamtafute. Bahati nzuri baadhi ya watumishi au wale wanaowatumikisha mashambani wamesema tutawakamatia wakati wowote.
Naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Flora John Shayo. Majukumu yangu mimi ni mkaguzi wa kata ya Ruembe. Nakumbuka ilikuwa tarehe 20, nimepita katika majukumu yangu ya kata, natoa elimu kwenye vijiwe mbalimbali. Nilipokaribia maeneo ya karibu na ofisi ya mtendaji, niliwaona watoto wanacheza. Nilipoona watoto wanacheza, nikawa naendelea kutembea, ghafla akatokea mtoto wa kike ambaye ndio Esther. Polisi, polisi, twende nyumbani. Nikamwambia kuna nini? Twende tu nyumbani. Basi mimi kwa sababu ndo majukumu yangu na napenda pia kupata matatizo ya watoto naongea nao, nikaongozana naye. Nilipofika njiani akaogopa kuambia wenzake, akaniambia pembeni, akaniambia mimi nataka nikatibiwe. Nikamwambia ukatibiwe una shida gani? Wewe unasoma? Mimi sisomi. Anasoma Doto. Kwa nini husomi? Mimi naumwa. Una shida gani? Ah, aliongea lugha yake akasema mimi najinyea pembeni ya utumbo. Aliponiambia hivyo nikahisi kama anatania. Kwa hiyo nikaona ni issue interest, nikaongozana naye mpaka hapa nyumbani. Nikamkuta mama yake na dada yake mmoja anaitwa Tumaini. Ehe. Ndio nikamwambia, nikakaa sasa, nikamwambia nielezee picha ilivyo. Nikajua mama mtu anaweza akanielezea kwa upana zaidi, lakini mama mtu hawezi kuongea, yeye ni bubu. Kwa hiyo Esther nikaongea naye na Tumaini akasema huyu ana shida ya kujisaidia tumboni, akanielezea kwa urefu. Baadaye sasa akaning'ang'ania sana, nataka mimi nione. Kwa hiyo nikawa nimeingia ndani nimeona ile situation. Nikarudi nje akasema nisaidie nitibiwe niende shule. Nikamwambia kwa nini hauendi shule? Kwani ukiumwa hutaki kwenda shule? Akasema mimi nikienda shule nikijisaidia nzi wananifuata, kwa hiyo naona aibu, ndio inabidi nikae nyumbani. Nikaita jirani mmoja ambaye anakaa naye hapo, nikawa namuuliza sasa historia ya hawa. Ndio akasema kwamba hawa hapa wao wanakaa kwenye chumba kimoja kile pale walipewa na Msamaria mwema, wanamuita mjomba, mama na watoto wake wanne, ambapo Esther mwenye tatizo yeye ni mapacha na doto wake ambaye yuko darasa la pili. Baba yao alishawakimbia. Kuhusu tatizo lao akaniambia kwamba kuna kipindi walienda kanisani kuomba msaada, kanisa wanalosali, wakawa wamechangiwa nadhani pesa kama milioni 1. Baba yao ni mtu wa kunywa, akawa ameziona zile hela amezichukua akaondoka. Kwa hiyo taratibu ya matibabu ya Esther akawa ameishia hapo. Yeye anasema walipofika Muhimbili waliambiwa tu kwamba nyinyi hili tatizo linatibiwa, ila rudini mtafute hela mrudi. Kwa hiyo hawakujua gharama.